Mimi ni Nicholas Kilowoko na hiki ni kipindi cha Kilimo Sokoni. Unanipata kupitia mitandao ya kijamii kupitia Kilimo Sokoni kwenye upande mzima wa Instagram, na wakati wote ni mzuri kwetu sisi kwa sababu tunahakikisha unapata kitu bora zaidi. Tunamtoa mkulima kutoka ngazi ya chini kumpeleka ngazi ya juu, na muda wa kipindi ni siku ya Jumatano majira ya saa 1 kamili za usiku mpaka pale saa 1:30, na marudio yake ni siku ya Ijumaa saa 1 kamili usiku mpaka saa 1:30. Leo hii tumegota shambani tukizingatia hasa namna gani ambavyo unaweza kupanda mazao yako na ukapata faida. Na tunaangalia, kumbuka maeneo mengine wanasema kuna ukame, unawezaje ukaondokana na changamoto hiyo? Lakini je, ili upate mapato mazuri na utambe sana mjini hapa, unazingatia vitu gani vya kiufundi? Tunaangazia masuala mazima ya umwagiliaji, tunamwagilia kwa mfumo gani? Leo hii tunaangalia masuala mazima ya umwagiliaji na tupo na mtaalamu, yeye atatupitisha kwenye upande mzima wa kujua namna gani ambavyo unaweza ukalima na ukapanda kwa kiangazi kama masika, ni chochote kile, ili mradi upate faida. Karibu pamoja nasi tuende shambani tukapata nafasi ya kujifunza kwenye upande mzima wa umwagiliaji, vitu gani vya kuzingatia na unatumia kitu gani ambacho kitakusaidia katika swala zima la umwagiliaji. Mimi ni Nicholas Kilowoko, nyuma ya kamera ni Frank Godfrey, tunahakikisha mambo yanakaa vizuri kabisa. Karibu tuende pamoja shambani na tukajifunza vitu vingi sana kuhusiana na swala zima la kilimo, hasa kilimo. Na kumbuka kipindi chetu ni Kilimo Sokoni, unapata mapato mazuri, lakini pia unalima kwa uzuri na unavuna kwa uzuri. Karibu. Naam, tumegota shambani na tunahakikisha kwamba mazingira yote yanakaa vizuri, upate nafasi ya kujifunza. Leo hii tuko shambani tunajifunza kwa vitendo, ujue katika hatua moja mpaka hatua nyingine kwenye masuala mazima ya umwagiliaji. Wanasema drip, wanasema umwagiliaji. Hizi drip za kule hospitali ama kuna drip za namna gani? Sasa leo hii nitakuonyesha tukizungumzia mifumo ya umwagiliaji ya kisasa, tunazungumzia kitu gani? Tupo na mtaalamu, yeye atatuelekeza namna gani ambavyo unaweza ukalima kwa katika kipindi cha chochote, iwe ni kiangazi, iwe ni masika, na ukapata faida. Mtaalamu, karibu kwa kujitambulisha. Watazamaji wataka kufahamu majina yako, lakini pia leo hii unatupeleka kwenye somo gani? Mtu anapozungumzia drip, ni drip za kuchomana kwenye mahospitali ama kuna kitu kingine? Karibu mtazamaji aweze kufahamu kwa uzuri.
Ndugu mtangazaji, asante sana. Kwa majina anaitwa Bwana Pius Mgeni, ni mtaalamu wa kilimo cha umwagiliaji na kilimo kwa ujumla. Natokea kampuni ya Hortec Company Limited iliyoko Luguluni, Dar es Salaam, karibu kabisa na ofisi za mkuu wa wilaya ya Ubungo. Sisi ni wataalamu wa kilimo upande wa umwagiliaji na pia upande wa upimaji wa udongo. Tunatoa huduma ya uuzaji wa vifaa vya umwagiliaji, ufungaji wa vifaa vya umwagiliaji pamoja na huduma za upimaji wa udongo ambavyo ni chachu kwa mkulima. Kwanza kabisa, moja kwa moja twende kwenye faida ya aina ya umwagiliaji tunaoona leo hii shambani. Umwagiliaji wa drip kama ndugu mtangazaji alivyosema, ni drip za aina gani? Za shambani, za hospitali? Drip, tunaposema drip huku shambani tunamaanisha tone, umwagiliaji wa njia ya matone. Faida za umwagiliaji wa njia za matone ni pamoja na ufasihi katika utumiaji wa maji. Maji yanatumika katika ufasaha wa hali ya juu. Pia ukiangalia shamba letu ni safi. Mfumo wa drip hauruhusu magugu kuota kila mahala. Pia mmea unapata maji pale ulipo, maji yasambai kila kona. Hizo ni faida za mfumo huu wa umwagiliaji. Pia inapunguza gharama za wafanyakazi kwa sababu kila mmea utapata maji wenyewe kupitia mipira hii ya umwagiliaji. Pia unaweza ukachanganya mbolea moja kwa moja kwenye maji, kwa hiyo ukapunguza gharama. Habari ya mtu kupita na weka mbolea kila shina inakuwa haipo tena. Kwa mantiki hiyo, moja kwa moja mbolea inaingia shambani na mmea unaitumia pale pale inapoingia shambani. Hizo ndio baadhi ya faida ya kutumia mfumo huu wa umwagiliaji wa drip. Kama tunavyoweza kuona, hili ni zao la kitunguu na huu ni mkoa wa Pwani, mkoa wenye ukame, mchanga, lakini tunaweza tukaangalia, tunaweza tukahisi tuko mikoa ya baridi huko ambako vitunguu hufanya vizuri zaidi, lakini ni mkoa wa Pwani. Pia niwarejeshe katika huduma nyingine ambayo tunaifanya, huduma ya upimaji wa udongo. Hii inaendana sambamba kabisa na mifumo ya umwagiliaji tunaoifanya.
Tunasema kabla ya mkulima kuingia shambani, kitu cha kwanza lazima ajue sifa ya udongo wake ambao anaenda kupanda. Faida yake ni nini? Itakusaidia wewe mkulima kuchagua aina bora ya mbegu kulingana na udongo ulionao. Hivyo itakuepusha kupata hasara baadaye. Umepanda mbegu bila kupima udongo, kumbe sio mbegu sahihi. Mwisho wa siku unaenda kupata hasara katikati ya msimu, kitu ambacho sio sahihi. Kwa hiyo nakushauri mkulima, karibu upime udongo, ujue ni aina gani ya mbegu utakayoenda kupanda. Hivyo upimaji wa udongo pia utakusaidia matumizi sahihi ya mbolea kwa kiwango sahihi kulingana na mahitaji ya mmea. Hutozidisha, utatumia kulingana na mahitaji ya mmea. Hiyo ni faida nyingine. Hivyo kama udongo wako una rutuba, kwa nini utumie mbolea? Haina haja. Kama hauna rutuba, ni muhimu utumie mbolea. Kwa hiyo unapata kile unachostahili. Hivyo hivyo ukipima udongo unaweza kujua ni aina gani ya mfumo uutumie. Mfano tunapozungumzia mfumo huu wa drip, itakusaidia kujua hata nafasi kati ya aina ya drip na ile nafasi inayotoa maji. Mfano kwa maeneo yetu ya kichanga tunashauri baada ya mkulima kupima udongo, tumejua kwamba shamba lake lina mchanga kiasi fulani. Itakusaidia kwamba utumie drip zenye matundu yaliyo karibu karibu. Aliyeko katika udongo wa mfinyanzi amepima, tumemwambia bwana, udongo wako ni mfinyanzi. Tutakushauri ndugu mkulima kwamba kutokana na hali ya udongo, aina za drip kutumia ni zile ambazo zina matundu angalau ya mbali mbali kwa sababu ya tabia ya udongo. Kwa hiyo ni vitu vinaenda sambamba. Sisi tunatoa huduma kuanzia ushauri wa awali, ufungaji wa mifumo kwa gharama ambayo ni nafuu sana sana sana. Karibuni sana.
Tukizungumzia swala zima la namna ya kupata mifumo mizuri, tunazingatia vitu gani hasa vya kimsingi?
Kupata mfumo mzuri, kwanza lazima uzingatie utaalamu. Mtaalamu lazima afike shambani, aangalie shamba lako lina mahitaji gani, plani ya awali ya shamba. Hiyo ni kitu cha kwanza kabisa kufanya kabla ya kujua nini unaenda kuweka shambani. Baada ya kuandaa plani, hapo sasa tutakushauri kwamba kwa kuwa shamba lako labda ni pana sana, lina mbonde, lina mwinuko, tunakupa design ya mfumo ambao utaendana na shamba lako. Sio unaenda kuchukua tu vitu unaenda kufunga shambani. Mwisho wa siku utakuta mmea huu unapata maji, mmea mwingine haupati maji. Kwa hiyo kitu cha kwanza cha kuzingatia ni mtaalamu kufika shambani kukuandalia design ambayo itaendana na shamba lako na mfumo wa kutumia. Kwa hiyo kitu cha kwanza cha msingi ni jinsi shamba lilivyo.
Kwa nini nitumie drip na nisitumie mifumo mingine ya umwagiliaji?
Ndugu mtangazaji na wakulima mnaonisikiliza hivi sasa, kwa nini utumie mifumo ya umwagiliaji ya njia ya matone, kwa kizungu drip? Ni sababu kuu nyingi, lakini ya msingi ni utumiaji mzuri wa maji. Kama tunavyojua, utumiaji wa maji unahitaji fedha. Whether unatumia generator, water pump, pump maji, ama unatumia njia nyingine kufikisha maji shambani. Hiyo ni fedha. Kwa hiyo kila tone linalodondoka shambani lazima litumike. Na hiyo ndio sababu kubwa ya kutumia drip ukilinganisha na njia zote za umwagiliaji. Kwa hiyo wewe mwenye lita 10,000 za maji, kiwango cha maji ambacho unakitumia kwa drip ni tofauti kabisa na mtu mwenye ambaye anamwagilia kwa njia zingine za umwagiliaji. Kwa mfano njia ya mifereji. Lita 10,000 ikiachia maji yanasambaa kila kona. Lakini kwa drip hiyo inatumika kwa ufasaha. Hiyo ni sababu kuu ya msingi. Sababu nyingine kama nilivyosema awali kwamba inapunguza kazi, changamoto za kazi. Kwa mfano uwekaji wa mbolea. Unaweza ukaweka mbolea moja kwa moja kwenye tank, maji yakashuka na mbolea shambani. Kwa hiyo umepunguza kazi. Pia sababu nyingine, kama tunavyoona shamba letu ni safi, magugu hayaoti kila kona, kwa sababu mbegu za magugu zilizopo sehemu ambazo hazipati maji haziwezi zikaota. Unapunguza kazi pia. Hizo ni sababu za msingi sana za mkulima kutumia mfumo huu wa umwagiliaji.
Najua tutakwenda sehemu husika tukatazame namna ambavyo jinsi mfumo ulivyo, lakini nataka niulize, tumekuta baadhi ya watu wanatumia mifumo hii lakini bado wanakutana na changamoto. Nini hasa kinasababisha mpaka mtu ashindwe kupata kile ambacho alikuwa anakihitaji?
Ninaweza kusema ni utaalamu. Utaalamu ndio inaweza ikawa ni changamoto kubwa. Wakulima au kwa Watanzania kwa ujumla tumekuwa na tabia ya kununua vifaa. Umekuta vinauzwa sehemu, unafika unafunga shambani mwenyewe. Utaalamu ndio kitu ambacho kinafanya watu wengi wanafeli. Unachukua unaenda kufunga mwenyewe, hujui maji natakiwa nitoe, huu mfumo niliochukua unatoa maji kiasi gani kwa muda gani, maji yako ni kiasi gani ulionayo.
Kwa hiyo utaalamu ndo kitu ambacho kinasababisha watu wengi sana wanafeli katika kuitumia mifumo. Kwa hiyo cha msingi utaalamu ndo kitu cha kwanza kama nilivyosema hapo awali.
Na pengine katika mifumo hii tunaweza tukatumia ni sehemu tu ndogo, ama mtu hata ukiwa na shamba la eka hata 100 unaweza kutumia mfumo huu.
Mfumo huu unatumika kuanzia tuta moja mpaka maekari. Ni wewe tu na uwezo wako. Kama una ekari 1000 unaweza ukatumia mfumo huu. Una ekari moja unaweza ukatumia mfumo huu. Una nusu ekari unaweza ukatumia mfumo huu na utayaona matokeo yake.
Naam, kama ambavyo umemsikiliza Pius mtazamaji, amezungumza vitu vingi sana vya kiutaalamu, na kama ukimzingatia na ukafata kile ambacho alichokwambia, kuna hatua moja unakwenda kuvuka hatua nyingine na hutafanana na mkulima mwingine yoyote, kwa sababu umezingatia mifumo ya kisasa, kwa sababu tunatamani utoke katika ngazi moja upande mpaka kwenye ngazi kubwa. Lengo hasa upate mapato, uiletee mapato familia, lakini pia uiletee mapato nchi ya Tanzania, kwa sababu tunatamani hata huko kwingine nako watambue kwamba wewe pia ni mkulima unatokea nchini Tanzania. Tumejifunza maelekezo yote kwenye upande wa shamba hili. Kama unavyolitazama hili shamba linanawiri kusema kweli. Ukitazama kitunguu kimekaa vizuri kabisa, kina shape yake, kinaeleweka. Na ni yote yani kwa sababu tu tayari kuna mifumo hapa, mifumo ya umwagiliaji. Sasa inaonekana kwa namna gani? Yamkini unaweza usione vizuri, tunakwenda kule shamba jingine tukatazame tuone kwamba tunapozungumzia mifumo hii ya kisasa ya umwagiliaji inakuwa ni ya namna gani na unaweza ukaiweka kwa namna gani, na kuna utaalamu wa kuiweka mifumo. Sio unachukua tu kamba unazichukua unaziweka. Kuna namna inatakiwa ziwepo, kamba zipi ama mipira ipi ama utaratibu wake inakuwaje. Tutakujifunza kule kwenye shamba jingine uone inatoka stage ya kwanza mpaka stage ya mwisho, ili na wewe pia uone namna gani ambavyo unaweza ukaanza hii stage ukavuka na kufikia vile viwango ambavyo vinavyohitajika. Cha msingi wewe ukae tu hapo na televisheni yako, usiondoke. Na sasa tunapata mapumziko mafupi, tukirejea tutakuelekea kule shambani kuweza kujua namna gani ambavyo unaweza ukajifunza vizuri kwenye upande mzima wa ufungaji wa mifumo ya kisasa ya umwagiliaji. Kumbuka mimi ni Nicholas Kilowoko, ndiye ambaye niko pamoja nawe ndani ya kipindi hiki cha Kilimo Sokoni.
Ndugu mtazamaji, mtaalamu wenu tena hapa nakuja kuonyesha matokeo chanya ya mfumo wa umwagiliaji wa matone. Kule tumeona vitunguu vikiwa shambani, sasa tunaona muda wa mavuno. Na nakumbusha huu ni mkoa wa Pwani. Mkoa wa Pwani ni mkoa wa joto, lakini angalia matokeo ya drip. Hivi ni vitunguu, usizani ni vitu vingine, ni vitunguu mkoa wa Pwani. Nafikiri tunaweza tukaona matokeo yake yalivyo. Mavuno tunategemea kupata mavuno ya kutosha. Hii shamba hata robo eka haifiki, lakini tutapata gunia kede kede za vitunguu. Hii yote ni kwa sababu ya kutumia mifumo sahihi ya umwagiliaji kwa maana ya drip irrigation system, na imeambatana na upimaji wa udongo. Huyu ni mteja wetu mkulima. Tulianza naye katika plani ya shamba kama nilivyosema pale awali kwamba ni kitu cha msingi cha kuzingatia. Tukapima udongo wake, tukamshauri, bana, wewe kwa shamba lako hili unatakiwa kufanya 1, 2, 3. Akazingatia. Leo hii mkulima anasherehekea mavuno. Kwa hiyo haya ndio matokeo tunaweza tukaona kwa wazi. Ni vitunguu, mpenzi mtazamaji, unaweza ukaviona jinsi vilivyo. Matokeo yake ni chanya. Na pia tutaona kwa ufupi tu mazao mengine ambayo yanaendelea. Tutaona nyanya pia ikiwa katika mfumo wa umwagiliaji. Then naamini mtakuwa na mengi ya kujifunza kwa maswali. Msisite kabisa kuwasiliana na sisi kwa vifaa, msisite kuwasiliana na sisi.
Naomba tuone kidogo kwenye upande wa nyanya, angalau muone drip zinavyofanya kazi kwa ufasaha. Ndugu mtazamaji, tunaweza tukaendelea kuangalia vitu ambavyo tunavihitaji hasa katika hii mifumo ya umwagiliaji. Tunaposema drip, kama nilivyoelezea, mfumo wa umwagiliaji wa matone ni mpira kama tunavyoona. Huu mpira unapitisha maji kutoka kwenye bomba kubwa lipo chini unaleta shambani. Na hizi drip zina nafasi, matundu katika nafasi mbalimbali. Kama nilivyosema hapo awali, ili tukushauri utumie nafasi kiasi gani ni kulingana na matokeo ambayo utapima udongo. Tujue udongo wako na sifa gani, tutakushauri vifaa ambavyo ni sahihi vya kutumia. Matumizi yake, unaweza ukawa na tenki la maji. Maji yatatoka kwenye chanzo yataenda kwenye tenki la maji. Yakiwa yanatoka kwenye tenki la maji yatapitia chujio, filter, ili hayo maji, ule uchafu usije ukaziba kwenye matundu yanayodondosha maji, ili kuhakikisha kila mmea unapata maji. Ukitoka kwenye filter ambayo ni chujio, maji yatakuja moja kwa moja shambani. Hapo yatakutana na mpira mkubwa ambao unalisha mipira midogo midogo ambazo tunaita drip line, mipira ya drip. Hii ndio inayoleta maji shambani, na kama tunavyoona ndio inavyomwagilia, kama tunavyoona hapa shambani. Kwa jinsi nafikiri tunaweza tukaangalia mimea ukuaji wake unafanana. Tunaweza tukaona namna shamba linavyokuwa. Pia ukubwa wa shamba utakuamlia vifaa vya aina gani uweze kutumia. Tunaweza kuona, mpenzi mtazamaji, ukubwa wa shamba tutakudisainia kulingana na ukubwa wa shamba. Tunaona matokeo. Hii ni sehemu nyingine ya vitunguu. Tumeona awali vitunguu, tumeona vitunguu vingine ambavyo tumevivuna hapa, na hivi ni vitunguu vingine ambavyo tunakuja kuvivuna sio siku sio nyingi. Tunaweza tukaangalia, mpenzi mtazamaji. Pia bado tuna nyanya. Hebu angalia jinsi matunda yalivyo ya kutosha. Haya yote ni matokeo ya umwagiliaji wa drip na upimaji wa udongo. Usisahau kupima udongo. Hiyo ni kitu cha msingi kabisa. Usikiruke. Unaweza kuona matunda. Haya ni matokeo ya mifumo hii ya umwagiliaji na upimaji wa udongo. Usiwasahau wataalamu na utaalamu ndani yake. Tunaweza tukaona matokeo, ndugu mtazamaji, na sasa nafikiri tutakuwa tayari kuwasiliana na sisi tukupe huduma iliyo bora na tufike shambani kwako. Karibu upate matokeo bora. Hortech tunaamini kilimo ni sayansi. Njoo tukufundishe sayansi. Karibu sana.
Na mtazamaji wa kipindi cha Kilimo Sokoni, bila shaka umejifunza mambo mengi sana kwenye upande mzima wa namna gani unaweza kutumia mifumo ya kisasa drip irrigation. Yaani hata kulizungumza unazungumza kwa namna fulani hivi, yani ya kisasa kisasa. Drip irrigation. Unaona mambo yamekaa hayo. Hata mimi sasa kujifunza vitu vingi sana. Kwa hiyo usishangae siku na mimi nikaanza kukuelezea elezea vitu vingi, kwa sababu nakaa na wataalamu kama wakina Pius kuweza kujifunza vitu mbalimbali hasa kama hivi vya mifumo ya umwagiliaji. Bila shaka kama ulikuwa ufahamu na ujui na ulikuwa huna hata mpango, kuanzia sasa hebu fikiria fikiria mara mbili, kwa sababu kwenye hiki ambacho ametuelezea mtaalamu kuna mazao mengi ambayo unayapoteza kwa sababu hutumii mifumo ya kisasa. Na kama ukitumia mifumo ya kisasa kama ambavyo amekuelezea mtaalamu Pius hapa, nina hakika kabisa Kuna hatua moja unakwenda kupiga. Sasa pengine watu hawajaelewa pengine mnapatikana wapi na afu inakuwaje utaratibu pengine?
Sisi tunapatikana manispaa ya Ubungo, karibu kabisa na ofisi za mkuu wa wilaya wa Ubungo, ni Luguluni. Unaweza ukatumia hata Google Map kwa watu wanaotumia smartphone, andika Hortech Tea Company Limited. Moja kwa moja itakuleta mpaka ofisini. Lakini pia unaweza ukawasiliana sisi kupitia nambari 0755 54 97 53. Narudia 0755 54 97 53. Ama pia unaweza ukatupigia kupitia 0783 117171. Narudia 0783 117171. Utatupata. Karibu wakati wote, tutakupa huduma iliyo bora kabisa kabisa. Tunaamini kilimo ni sayansi.
Wanasema kilimo ni sayansi. Mimi naishi nalo ili jambo. Kilimo ni sayansi.
Ni sayansi.
Mimi naishi nalo, kilimo ni sayansi. Kwa hiyo tazama vizuri. Kilimo ni sayansi. Yaani tunaishi katika mfumo ambao unaturuhusu kulima kwa nyakati zozote, iwe ni kiangazi, iwe ni masika, iwe ni upepo, iwe ni kawaida. Vyovyote hivyo unaweza kulima. Kumbuka hiki kipindi cha Kilimo Sokoni, nami ni Nicholas Kiloko ndiye ambaye niko pamoja nawe nikihakikisha kwamba unajifunza vitu vingi. Ndio maana nahangaika kwa kweli kutafuta kila mtu ili ahakikishe kwamba anakuelekeza, anakufundisha ili usibaki hapa ulipo. Na kama unavyotazama tumezunguka shamba kubwa hili. Tazama mifumo imewekwa hapa, ni mifumo ya kisasa kabisa. Gharama zisikupe sababu wewe kushindwa kufanya kitu kizuri. Fanya kitu kizuri kwa kutumia gharama nzuri ili uweze kupata matokeo mazuri kabisa. Kumbuka unatufuatia kupitia mitandao ya kijamii kupitia YouTube, lakini pia kwenye mitandao ya Instagram tunatumia Kilimo Sokoni, tuko vizuri kabisa. Mimi ni Nicholas Kiloko, kwa mawasiliano kwa namna mbalimbali ya ushauri ama pengine una jambo lolote ambalo unatamani ushirikiane pamoja nasi, namba inapita hapo chini ya skrini yako ya 06 566 795 73. Hiyo nambari ambayo unaweza kutuambia jambo lolote ambalo unatamani kuzungumza nasi, unatamani kutangaza pamoja nasi, tuko kwa ajili yako kuhakikisha kwamba tunakufikia popote ambapo ulipo. Mpaka muda huu sasa niseme kwamba nagotea hapa. Wakati mwingine tena tarejea tena hapa kuambia nini ambacho kinachofuata. Cha msingi endelea kubaki katika kipindi hiki cha Kilimo Sokoni kujifunza mambo mengi zaidi. Shukrani sana kwa Frank Godfrey ambaye yuko nyuma ya kamera yako hapo, unahakikisha unanitazama vizuri kabisa bila picha kuyumba yumba. Yeye anafanya kazi yake nzuri kabisa. Nishukuru sana kwa timu nzima ya kipindi cha Kilimo Sokoni. Kwa hapa wakati mwingine tena, kwa heri kwa sasa.